Hili jambo mimi mwenyewe liliniongeza kiimani zaidi. Nilizidi kumjua Mungu kwa ukuu zaidi kupitia huyu mtoto. Mimi mwenyewe nilivyomuona mtoto ananyanyuka anatangulia mbele ya mama yake, nilitoka na jambo moja la ajabu sana kwenye moyo wangu. Nikamwambia, hakika Mungu unafanya mambo ya ajabu kwenye kanisa letu la PRC. Nikazidi kumshangaa Mungu. Kila siku nawaambia kanisa namshangaa Mungu, lakini siku hiyo nilimshangaa tena Mungu zaidi na zaidi. Kila wakati mahali ninapokuwa nazidi kumshangaa Mungu na kumwambia Mungu, umeamua kutumika na sisi PRC kuwa vyombo vyako. Mungu, naomba usinyamaze, endelea kujitukuza. Na we mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa, usione haya mambo ni mambo ya kawaida. Naomba usiyachukulie kawaida, ni mambo ya ajabu. Hebu jiulize wewe ni nani, au ni kanisa ni nani, au ni kitu gani mpaka Mungu ashuke na kujitukuza namna hii? Tuendelee kunyenyekea, tuendelee kumuita Bwana, tuendelee kuona bado hatujafika, tukaze mwendo kwa Bwana kwa ajili ya kuhitaji nguvu zake zaidi na zaidi. Amina. Naomba kile kikundi cha maombi kiamke. Naomba hizi ibada za katikati ziamke. Naomba tuanze kumtafuta Mungu kwa jinsi nyingine ambayo sio ya kawaida. Kwa ushuhuda hizi tusione kawaida. Mungu akubariki. Tuambie majina yako, alafu mama atatoa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Daudi Michael, nimetokea Tanga.
Mungu akubariki sana. Mama, karibu kwa ushuhuda mkubwa. Naomba simama hapa hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawasalimuni katika jina la Bwana. Nadhani mimi si mgeni, Jumapili tulikuwa mahali pamoja mahali hapa. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Christina Seham. Kwangu ni Tanga Handeni. Huyu mtoto alianza kuugua mwezi wa 4. Mimi sikuwepo nyumbani. Sijui changamoto kilichomkuta. Lakini mama mkwe wangu akamchukua, akaenda naye mpaka huku Dareda, sehemu moja panaitwa Dabili. Mtoto huyo akaendelea kuugua. Nikiulizia mama, anasema nampeleka maombi. Mimi binafsi nikatoka Tanga huko, nikaja huku katika mambo zangu mengine. Nikamkuta mtoto ana hali mbaya. Nilipomkuta mtoto ana hali mbaya, nikamchukua huyo mtoto kutoka Dabili mpaka hapo mkoani, hajielewi. Nikaenda hapo mpaka kwetu kwa mzazi wangu. Nikaendelea kumsihi Mungu na kumwomba. Nikaelekezwa kanisa moja, mchungaji huyu, yani kanisa zamani napafahamu ni kanisa moja lidogo, lakini nilipokuta jengo liko hivi na umati wa watu nilifurahi. Nikaambia mchungaji Gabriel Sulle. Basi nikaelekea kuja huku siku ya Jumapili. Mtoto huyu hajiwezi, mtoto huyu anaumwa, mtoto huyu anapoteza fahamu, mtoto huyu kuna wakati anajinyonga mwenyewe kwa mikono yake. Mimi nikiendelea kumwomba Mungu na kumsihi Mungu, nahitaji mtoto wangu apokee uponyaji. Mtoto huyu alipoteza fahamu, nikamleta mahali hapa akaombewa, akarudisha fahamu, tukaelekea nyumbani kwa miguu yetu hadi nyumbani, wala sikuchukua usafiri wote.
Amen. Amen.
Nikaambiwa kwamba siku ya Jumatano kutakuwa na kipindi cha maombi na Ijumaa. Itakapofika siku ya vipindi, mtoto anaendelea kupoteza fahamu. Ninaendelea kumsihi Mungu na watumishi waliokuwa mahali pale majirani, tunamwombea. Lakini tunavyomwombea anapata fahamu. Mimi nikaendelea kumsihi Mungu, Mungu nisitoke mahali hapa niende Tanga, mtoto wangu hakuweza kupona. Ninahitaji siku ya Jumapili mtoto wangu apate ukombozi, apone.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo niko katika maandalizi ya ibada. Mimi nilivyoingia chumbani nikamkuta kapoteza fahamu, anaanza kujinyonga. Nikaanza kukemea hiyo roho. Kaamka, akaanza kuoga mwenyewe. Tukaanza safari kuja ibada. Nikamshukuru Mungu navyotoka.
Amina.
Bwana asipewe sifa.
Amina.
Mtoto wangu atakapopokea uponyaji, nitakuja kushukuru pamoja na mume wangu mahali hapa.
Amen.
Amini. Bwana asifiwe. Amini Bwana ameshaingia kazini, yuko kazini, na alivyoletwa akiwa machela na kulazwa hapa sio kama anavyotembea sasa na anavyoonekana. Amini kazi Bwana aliyeianza ataimaliza. Mungu akubariki sana. Karibu mama, utuambie majina yako, umetokea wapi?
Mungu ibarikie.
Amina.
Mimi shukuru nimefika hapa.
Amina.
Mungu ni mtu mkubwa, ni Bwana yetu.
Amen. Amen.
Mimi kurki otam atiqaqim ya na solomitir na khirimitir bara sibtalir kaw tiqtikah Daudina ay هاي.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea Kiarabu sasa.
Bara sibtalir kaw tiqtikah.
Anasema na mwaka wa tatu anaenda hospitalini, akienda hospitalini hakuna ugonjwa wowote.
Ewe alo tinarhi imamit.
Anasema nimetembezwa kila mahali
Ay bara watali.
mpaka kwa watalii, maana yake waganga wa kienyeji.
Tisibtali da. Tudar wasungu.
Anasema hospitali ya wazungu.
Yeah. Daududina ay aqotawo.
Amesema ametumia hizo dawa hazijamsaidia, dawa za kizungu.
Tanalawo muna khiriit.
Wanasema moyo umevimba.
Alotini wa bara tir wasungu kaw.
Alivyoenda kwenye hospitali za kisasa, yani hizo za wazungu,
Tagaida ero kaho muna kuho gumbayaya ina tserengin il'an.
moyo hauna tatizo, mapafu hayana tatizo.
Karam bara anda baitiqiya ilan ila giplemi.
Kwa sasa macho yake hayaoni,
Ambar khumiga khaira.
anaona giza.
Khasanna ase mungu tleme tundu ale isi an muna ayi an.
Anasema anaomba, amesema moyo wake umekubali.
Nimekubali. Muna ayi ana mordolo ariele.
Moyo wake umekubali na anatubu.
Namhamse mchungaji tleme ti ale Isa ne haye ene.
Mchungaji anaomba muombee pamoja na washirika.
Ay ati.
Ni hayo.
Shukuru sana Mungu. Ni wiki kama mbili hivi sikuwa pamoja nanyi. Tulipatwa na msiba katika familia yetu. Tumeondokewa na kaka. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu kwa sababu ya enzi ya uhai wa kakangu. Alifanyika baraka katika kanisa la TAG Katesh aliyokuwa anaabudu. Kakangu tu hakuwa mshirika, bali alikuwa kiongozi wa vijana, yani mwenyekiti wa vijana. Bado alikuwa ni mzee wa kanisa. Pia alikuwa ni kiongozi kwa wababa, ni mwenyekiti wa CMF. Namshukuru sana Mungu. Kakaangu Mungu amemwita, ila amemwita akiwa katika wokovu. Namshukuru Mungu amemwita akiwa na umri mdogo, lakini kwa Mungu yani ilimpendeza Mungu. Kwa hiyo kama familia, kwa niaba ya familia yetu namshukuru sana Mungu. Pili, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kanisa hili la PRC. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Nimeona moyo wenu wa upendo ulivyo ajabu. Hamkuniacha. Mlituma baadhi ya vijana walikuja kunitia moyo. Hili ilileta sifa njema sana, hata wale ambao hawajamjua Mungu, kupitia ninyi ambao mlikuja kwenye ule msiba walimjua Mungu. Mungu awabariki mno. Nawashukuru uongozi wa kina mama. Nilipata taarifa wa msiba ule nikiwa huku, ila mimi nafika kule tayari salamu zao zimeshafika. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mmetoka huku kwa gharama zenu, sijui mmefika fikaje, ila mliniambia kwamba ni usafiri binafsi. Mungu awazidishie.
Kikombe chenu kijae kwa kufurika, baraka za Mungu zisiwapungukie. Hamjaniacha, mmekuwa pamoja nasi katika wakati huo wote. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Amen. Amina. Mungu akubariki kwa sadaka ya shukrani. Basi kanisa tusimame, taenda kumsindikiza mpendwa wetu.